Ndugu zangu, kwa nini sekta ya kilimo? Kwa nini nimeelekea kwenye sekta ya kilimo? Kuna mambo matatu makubwa. Kwanza, sekta hii ndio imeshika watu wengi kule chini, na watu wengi wanyonge, maskini wako kule chini, na ndio wenye sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, wako huko wengi wao. Sasa lengo ni kuwainua kutoka waliko, basi tuwainue kidogo. Tutakapoanza safari yetu ya Vision 2050 tuwe tuna watu sio fukara wa chini kabisa, lakini tuna watu ambao tumewanyanyua na tunakwenda nao kwenye safari vizuri. Lakini la pili, dunia hii inakumbwa na kutokuwa na uhakika au usalama wa chakula, food insecurity, dunia nzima. Lakini Afrika ndilo bara linalotegemewa kuzalisha chakula. Ukichukua Afrika, Tanzania, sisi hatuna sababu ya kuwa nyuma kwenye uzalishaji wa chakula, kulisha Afrika na kuilisha dunia. Kwa hiyo hiyo ni fursa ambayo Tanzania tumepewa kutokana na matokeo yanayotokea duniani ya kutokuwa na usalama wa chakula. Lakini la tatu, sekta hii ndiyo inayoahidi ajira kwa vijana wetu ambao ni zaidi ya asilimia 60 ya population yetu. Hapa ndipo ajira zao zilipo. Tukifanya vizuri, vijana wengi watajiajiri au wataajiriwa katika maeneo haya. Na ndio maana serikali tumeelekea katika sekta hii ya kilimo ambayo ndani yake kuna kilimo mazao, kuna ufugaji, lakini pia kuna uvuvi. Kwa hizo ndizo sababu kubwa.